Nataka tu kuvuruga ndio watu wasiendelee. Chama cha kina baba hakiwezi endelea juu yako. Kwaya lazima ni wewe, wewe ndio kuchokola wale wengine. Hakuna haja ya kuimba, tusiibe. Itakusaidia na nini ukiwachochea? Itakusaidia na nini? Tuwe ndio mchongezi nambari moja. Hii kwaya sijui hata fulani ameifanya ni yake, wacha tumuonyeshe sio yake. You know, hamjambo ha? Na hapo ukikuta watu wakiimba unadhani ya kwamba inatoka ndani, lakini ni chuki inayotoka ndani. Unapoona mtu fulani amefaulu, unaomba Mungu, tafadhali leta lightning, gonga huyu mtu, kama leo tumevalia mavazi mekundu ili aende. You know, ndugu zangu, sala kama hiyo haijibiwi na Mungu, sababu ni sala ambayo tunasema ni upuzi. Sala za upuzi hazijibiwi na Mungu, ni sala ya upendo inayojibiwa na nani? Si waii, wewe ndio kukoroga, kuchochea watu na kuona ya kwamba hawatasimama juu yako. Uajiriwe kama nurse, ulikuwa unatafuta kazi ya nurse, lakini wakati ambapo unaitua mgonjwa unasema kwani tu ni mimi naweza amka, lakini ulipokuwa unatafuta kiatu ilikuwa imeisha. Kutama kwa hospitali hii kuingia nyingine, kutafuta, lakini unapopata ile kazi uzembe unaingia, unasahau na kile ambacho ulipaswa kufanya. Uliomba uwe padri, na baada ya kuomba uwe padri ili uweze kuwatumikia watu, wewe ndio wa kwanza kuwanyanyasa wale watu. Sasa ulikuwa unataka kuwa padri wa saa ngapi? Unatafutwa maungamo, haupo. Ulihama, umekuja umetembea kidogo, leo unasema inaonekana watu walimalizana na dhambi kitambo hapa, na tunashukuru Mungu siku hizi hawafanyi dhambi, eh? Kama ni wewe unacheza piano, eh? Ama organ, hutaki mwingine akae pale, ni wewe. Na mwingine akijitokeza ambaye anaweza jua, unahakikisha kwamba umemalizia asubuhi. Vile ambavyo tunasikia tukiambiwa kwamba tutachukua hii kiti asubuhi. Mungu ni mwema, wacha wachukue asubuhi. Angalia Yesu, he never did anything that would actually benefit him. He did everything that would benefit others, and that is why he went on the cross. Unaimba leo kwaya, kesho umehama. Tunakuona kwaya saa 1, kwaya saa 3, kwaya saa 5. Hauna msimamo, ni kuzurura kuzurura tu. Kaa kama Yesu kwa msalaba mmoja. Hakuzurura akienda kwa msalaba ya wezi, alikaa kwa msalaba wake. Kwa hivyo hata wewe kaa kwa yako. Leo umekuja kanisa hapa, kesho sijui tunakusikia umeenda, umesema kwamba ni kama inaonekana kule kunaitwa Kingdom Seeker wanasarabaika vizuri. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nimesikia ni kama nina kipaji cha kipekee Mungu amenishukia, ndugu zangu, lakini tunakuona masengenyo ni yule ule mdomo. Mdomo wewe ndio unajua vizuri. Surubisha kwenye msalaba wa Yesu. Tusurubishe katika msalaba wa Yesu. Kile ambacho sio msalaba wa Yesu tujiepushe na tujitenge nacho, ili tuweze kubeba msalaba ambao tuna uhakika kwamba unatusaidia tumfuate Yesu Kristo hadi mwisho. Na huo msalaba tunapoubeba, ndugu zangu, tutafika mbinguni na tuweze kufurahi pamoja na Mungu milele yote.